Zake nyingine baada ya miongo 30, miongo mitatu hapa katika shirika hili la Standard Group. Tuangazie masuala mengine. Serikali kwa ushirikiano na taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI imeanzisha mradi wa TRACE unaolenga kuchunguza hatari na chembechembe za sumu ya aflatoxin miongoni mwa watoto kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa lengo la kubuni sera ya kulinda maisha ya watoto. Wakizungumza na wanahabari katika warsha ya uzinduzi wa mpango huo, wadau wa afya kaunti ya Kilifi wamesema kuwa hatua zilizopigwa ulimwenguni kukabiliana na vifo vya watoto zimeonekana kusita kutokana na ongezeko la vifo hivyo, serikali ikizamia tatizo hilo kupitia uchunguzi wa kisayansi. Aidha, wadau hao wanasema uchunguzi wa hivi karibuni umeonyesha kuwa chanzo wanazopewa watoto zinashindwa kutekeleza wajibu katika miili ya watoto, hivyo kusababisha watoto kukosa kinga ya magonjwa na wakati mwingine kusababisha kudumaa.
I'll start by saying help actually, especially the consumers and producers, we can have continuous sensitization.
One of these issues that we think is underlying this slowing in progress is this challenge of aflatoxin, which many of us are familiar with already. The effects of aflatoxin can extend to impacting the effectiveness of some of these very interventions that have been responsible for some of the progress we've seen, particularly vaccines that will be required to fill this gap in policy and practice to reduce the effects of aflatoxins on health, particularly among newborns and children.
Exposure ya aflatoxin inaanzia ndani ya mama. Mama akiwa na aflatoxin na ni mjamzito, ile aflatoxin na mtoto si kama mtu mzima. Kila effect ya mtoto ni kubwa. Effect ya mtoto ni kwamba anapata kutoka kwenye mimba mpaka akiwa mkubwa.
No policy can work without the people themselves wanting to implement the policy. You have to have that attitude that this is good for me, I need to change. So behavior change is important. And it's for us as researchers, it's creating awareness.
Familia katika kijiji